Tuanze na kanuni ya kwanza ambayo wanazuoni wameita ni kanunu tadawuli. Kanunu tadawuli maana yake ni kanuni ya mtu kugura. Indala, ukisoma katika Munjidi wanasema wengine bimaana ya tanakala. Kanunu tadawuli, kanuni ya kugura. Kanuni hii kwenye Qur'ani iko katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu aliposema in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, mpaka mwisho aya. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, almudawala. Haya masiku Mwenyezi Mungu asema hugura kati ya watu. Nini maana haya masiku kugura? Leo naweza mimi nikakushinda katika kitu, kesho ukanishinda wewe. Leo naweza mimi nikapata nikala vizuri, wewe ukakosa, ikawa ni dhiki kwako. Lakini kwa sababu wa tilka alayamu nudawiluha, kwa sababu ni kanunu tadawuli, kesho ukapata wewe, mimi nikakosa. Aya hii in yamsaskum qarhun iliteremka baada ya vita vya Uhud. Waislamu walipokhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu asema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watu wanaokhalifu amri za Mtume mwisho wao huwa ni adhabu tu. Masahaba walipokhalifu amri ya Mtume katika vita vya Uhud, sote twajua kilichotokea nini. Kilichotokea ni kuwa masahaba wengi walipigwa wakauliwa wengi, lakini mbali na waliouliwa kina Hamza na wengineo, na kuna masahaba takriban 70 ambao walikuwa ni majeruhi. Kipindi kile masahaba wa Mtume walikuwa wana zile fikra, yale mawazo, sisi ni Waislamu, tutawashinda, tutawapiga. Zile fikra zilikuweko, na kwa sababu Waislamu walikwenda wakapiga na vita vya Badri wakapata ushindi, yale mawazo ya kuwa sisi tukienda kupigana na makafiri lazima tufanye nini? Lazima tuwashinde, lazima tuwapige. Yale mawazo yalikuwa yamewaingia, yametamakani katika mabongo yao. Kwa hivyo watu wamekwenda vitani, wajua sisi twenda kupata ushindi, lakini natija ikawa ni kinyume. Mwanzoni Waislamu walipata ushindi, walipokhalifu amri ya Mtume mambo yakawabadilikia, wakapiga wao. Waliporudi Madina watu wakahuzunika, watu wasikia dhiki, tumepigwa, watu wamerudi ni majeruhi. Miongoni mwa aya katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu alizoziteremsha aliwaambia Waislamu, in yamsaskum qarhun, ikiwa nyinyi katika vita vya Uhud mmepata majeraha, faqad massa alqauma qarhun mithlu, hawa makafiri pia na wao kule katika vita vya Uhud si mliwapiga? Kwa hivyo wao pia walipata majeraha. Kwa hivyo ikiwa nyinyi leo mwaona vibaya mmepigwa, na wao pia katika vita vya Badri walipigwa wakaumizwa wakaondoka na majeraha. Mwenyezi Mungu akawapa kanuni, akawaambia kanuni iliyoko kwangu, wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Msitarajie tu kwamba mkienda nyinyi kazi yenu nkupiga tu, nkupiga tu, ni kushinda tu. La, haya masiku hugeuka. Juzi nyinyi mmewashinda, leo nyinyi mmeshindwa. Vita vingine mtakwenda mtashinda nyinyi, kutatokea vingine nyinyi mtashindwa. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Hii wanazuoni wameita kanunu tadawuli.